Jambo la duniani, ni jambo la kimbingu. Dhana hii ya familia ni dhana iliyotoka mbinguni. Mungu mwenyewe baada ya uumbaji akaona vitu vyote vikiwa sawa, lakini akaona si vema mwanaume huyu awe peke yake. Na ukweli ni kwamba tutambua kwamba si mwanaume yeyote tu, Mungu aliona mwanaume huyu ambaye alikuwa amemuumba kwa mfano wake, moja, akiwa na mawazo timamu, mawazo ya kumtegemea Mungu, mawazo ambayo alikuwa amejitoa wakfu kwa Mungu. Mwanaume ambaye ana mawazo namna hiyo, mwanaume ambaye alikuwa amewekwa Edeni, maana Edeni mahali ambapo uwepo wa Mungu uko. Kwa hivyo mwanaume huyu ni mwanaume ambaye alikuwa karibu na Mungu, mwanaume pia ambaye alikuwa amepewa majukumu, kitu cha kufanya, kutunza Edeni. Basi mwanaume wa namna hii ndiyo mwanaume ambaye si sawa awe peke yake. Lakini mwanaume ambaye labda hayuko na mapenzi ya Mungu, hakai karibu na Mungu, anabwengera bwengera pasipo mpango, hafanyi chochote, labda ni vema awe peke yake. Kwa hivyo jana tuliweza kuona mambo haya na tukaona Mungu akamuumbia msaidizi. Tuliangalia kidogo jana tukaona jinsi alimpa mke. Tunapozidi kuandaa misingi ya masomo haya ambayo tutafululiza kwa majuma mawili, tunaona kwamba Mungu alimuumbia mke, si wake. Nikinyamaza hivi si ati kwa sababu sijui nitasema nini, nataka usikie. Nimesema alimuumbia mke na si haya, si wanawake. Alimuumbia mke mmoja. Ni kweli kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kumpa wake watatu, wanne, watano, lakini akamuumbia mke wangapi? Hivyo basi Mungu akampa mke mmoja. Na kweli wasomi wa Biblia wanasema kwamba unaposoma kitabu cha Mwanzo utaelewa kwamba hata huyo mmoja ilikuwa kibarua tosha, kwa sababu kidogo alipomwacha mnaelewa yalitendeka yapi, lakini cha msingi ni alimpa mke mmoja. Tunaishi katika enzi ambazo watu wamechanganya ndoa, hawaelewi ndoa ni nini. Hakumpa wake wawili, hakuumba mme akamuumbia mme mwingine. Hakuumba mme akampa mtoto. Hakuumba mme akamuumbia mama. Siku hizi kuna tatizo, kuna matatizo. Kuna vijana siku hizi ambao hawataki kukaa Edeni, hawataki kazi, wanatafuta wamama. Inaitwa Ben 10. Katika lugha ya vijana wanasema sasa, unajua sasa maisha imekuwa ngumu, sasa anangoja mama anakula pension. Mama alimaliza biashara, ana wajukuu, alafu kijana anakuja anapiga hapo kambi kwamba mimi nimefika. Shindwe. Mungu akamuumbia mke anayefanana naye na kufaana naye. Wapendwa, walifanana wakafaana. Kuna uwezekano mtasema mwalimu huyu anatupa hekaya. Tulisema hapa maandiko inasema, somaji mwalimu uko?
Nipo.
Haya basi turegelee pale Mwanzo 2:23.
Safi.
Mwanzo 2:23, tuangalie turegelee tu tuone misingi, kwa sababu kuna ndoa aina nyingi katika ulimwengu huu kwa sasa. Lakini ndoa tutakayosherehesha wiki nzima na wiki ijayo ni ndoa kwa mujibu wa maandiko matakatifu, ile Mungu mwenyewe aliumba. Twende
Mwanzo 2:23.
3.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Hey. Aha. Twende. Hey. Asante.
Ataitwa nani?
Mwanamke.
Ataitwa nani? Mbona siwaelewi? Ataitwa nani?
Mwanamke.
Wapenzi, tunashangaa wewe mwanaume mzima unamtwaa mwanaume. Na maandiko imesema ataitwa nani? Kwa sababu alitolewa na kwa nani? Labda maybe wengine wanasema unajua jambo, kuna uwezekano mambo haya ni agano la kale na labda kuna tatizo. Enda Waefeso. Waefeso hawa wakisherehesha mambo haya ya ndoa, Paulo anawaambia nini? 5:31.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Kwa sababu hiyo ataacha baba yake na mama yake ambatane na nani?
Na
Mke wake. Naishi dunia ngumu. Kuna watu hata wameamua kuambatana na umbwa. Sijui wataitwaje. Wapenzi, ulimwengu umejaa changamoto si haba, na shetani ana nia na mbinu ya kuharibu mpango wa Mungu katika hali ya ndoa. Na ndo maana ameleta vitu vingi vya kuiga ndoa. Ni kweli Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanaume huyu aliona na hitaji. Na ni kweli Mungu alipotuumba alielewa kwamba tunaweza kuwa na hitaji. Hitaji la kuwa na mapenzi au hitaji, hisia fulani ya kushiriki tendo la ndoa. Na ndio maana Paulo anawashauri wa Korintho, anawaambia ni kweli kama hitaji hili unalo, utaelekea wapi? Kwa umbwa, kwa ng'ombe, kwa mama, kwa mume, ama wapi? Wakorintho 1. Wakorintho wa kwanza, sura ni ya kwanza. Unapokuwa na hitaji hili, unaelekea wapi? Unafanya nini?
nipo Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza,
Kuanzia fungu la kwanza hapo.
naanza penyewe. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliita jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu.
Twende. Ndiyo. Ndiyo. Twende.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Asante.
Nifululize.
Fululiza.
Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu.
Twende.
Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu.
Ndiyo. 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 Vuka 6 ili tuende kwa haraka.
6.
Wakorintho wa kwanza 6.
Safi.
6 soma 9.
Wakorintho wa kwanza 6 fungu la 9, pumzi ya Mungu aliye hai yasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ndiyo.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Aha. Twende. Ehe. Ehe. Twende. Ndiyo. Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Kuna jambo ambalo ni la msingi ambalo napenda usikie, kwamba Mungu anapochangia wale ambao wanafuata maadili yake na wale ambao yafaa wasimame imara na kurithi ufalme wa mbinguni, ameshughulikia kwamba kuna watu ambao hawawezi urithi.
Kama amemention walawiti, amesema hivyo. Kisha akasema wafiraji, au sio? Kisha akasema wazinzi, washerati. Ulevi ni baadaye, wacha tulia. Tunashughulikia familia. Tunashughulikia familia, tunashughulikia familia. Nia na kusudi letu tunaangalia familia. Na Paulo anasema kama kweli umelemewa, tafuta mke wa kwako, mke. Halalisha mambo haya wazi. Tulisema Mungu akamuumba mke, akampatia Hawa. Adamu akampatia Adamu mke. Jambo hili lilikuwa nzito katika himaya ya Waisraeli, na ikabidi jambo hili lishughulikiwe katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi mzee 18:22. Naona siku hizi mwanaume mzima tu anapiga cologne, anashuka, meng'ara, ni skati ameshindwa tu kuvaa. Lakini ukimwangalia kidogo una mashaka, unashindwa huyu ni mwanaume au ni mwanamke.
Haya, wa Mambo ya Walawi 18:22.
Ndio.
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Naomba urudie.
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Ni machukizo. Ati kuna watu wawili wameoana, mwanaume na mwanaume, ati wanasema kwamba hiyo ni ndoa. Na jambo ni kwamba kuna dini ambazo zimeanza kuhalalisha jambo hili. Ati wanasema my right, my choice. Maandiko ni wazi. Kuna mambo ambayo ni machukizo. Kwa hivyo ndoa tutakazosherehesha hapa wiki mbili si ndoa za namna hii. Ni ndoa kati ya mume na mke. Hiyo Walawi 20:13. Sisitiza jambo hilo. 20:13.
Mambo ya Walawi 20:13.
Ndio. Hey.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa.
Tena mtu mume Sijui turegelee nyakati hizo, ni kwa sababu kwaya imeimba kwamba bado kuna nafasi ya neema. Wakati ule tendo kama hilo lijapotendeka, mnauawa moja kwa moja. Now I'm imagining you have a brother. A brother mwenye ameoa brother. Unamwita nani? Oh, sorry, nauliza tu pole pole. Uko na mtoto kijana ambaye sasa ameamua yeye ameoa a brother. Akikuja nyumbani unamwita nani? Ni wifi. Anasema you know this is my right daddy. Daddy nimeamua. Ndoa za namna hiyo ni chukizo. Kwa hivyo hatutashughulikia hizo. Tutajaribu kuangalia wiki nzima, hizi wiki mbili, kuona jinsi ndoa halali zilizohalalishwa na mbingu zikiwa na matatizo tutashughulikia vipi. Majukumu ya mume na mke ni yapi? We will be there. Lakini kwa sasa tunajaribu kusema kuna ndoa zingine ambazo hazitambuliki na maandiko au ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Basi tunaanza kuzidisqualify, ndipo tuanze kushughulikia jinsi ndoa za kweli yafaa zisimame. Jambo ni kwamba juzi niliona mahali katika nchi, mnasema huko ndo kuna akili eh? Mnaiga mitindo ya ng'ambo, tunafikiria kwamba huko ndo kuna akili. Hivyo basi mtu ameamua anafanya harusi na umbwa. Hello? Anafanya harusi na nini? Umbwa. Hata nyinyi mnashangaza. Yaani wewe na umbwa. No, nauliza tu.
Yaani wewe na nini? Mambo ya Lawi, rudi pale 18:23. Mungu anasema vipi kuhusu mambo haya? Mnyama wa aina yoyote.
Mambo ya Walawi 18:23. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko.
Yaani mnyama. Nimesema nini? Yaani wewe uko na akili. Are you thinking? Yaani siku hizi watu wamepata pesa. Wamepata pesa mpaka unasema sasa unajua hata hatuchaji kung'ang'ana na wengine. Wacha tu, mtu anakuwa na pet, inakuwa real pet, Inakuwa a real, yani mpaka wanalala nayo pembeni a pet, Na sasa inakuwa zaidi ya pet. No, ninaongea kuhusu familia. I am disqualifying that which is not a family. Yani umbwa, paka, yani mnyama, ng'ombe wa habari zenu. Watu wa hapa kunaitwaje? Airview. Na unajua ni watu saa zingine ni watu wa maana sana, wamekuja huku pembeni na akona hela, amejenga apartment, kwa hivyo hataki kusumbuliwa. Yeye akona umbwa wa Okay. Hiyo ni laana. Mungu anapohalalisha ndoa anasema wote wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa wewe na umbwa umekuwa mwili mmoja, na wewe na ng'ombe umekuwa mwili mmoja. Siongei kuhusu ndoa za baba na mtoto. Kwa sababu hiyo ni laana. Yaani wewe baba na mtoto, are you thinking? Una akili? Shetani ameamua kupiga chenga na kudhalalisha jambo la ndoa kiasi ya kwamba mambo yanayotendeka katika ulimwengu huu unashangaa. Nakumbuka kuna mtangazaji mmoja alikuwa akiuliza ulimwengu umepasuka wapi? Jioni hii hatuongei kuhusu ndoa ya ndugu na dada, mama na msichana wake. Jo, kuna mama na mama, wanawake siku hizi wanaoana, si ni kweli? Wanawake wanaoana, unashangaa hawa, hii ni ndoa gani? Sema unajua wanaume wametusumbua sana, kwa hivyo sisi tukiwa tu wawili tunaweza ishi tu, tupendane tu sisi wawili. Sasa kati yenu nani mume na nani mke? Wapendwa, ndoa tutakayoshughulikia ni ndoa kati ya mume na mke. Tosha. Si mke na mke. Kwa sababu sijaona mwongozo wa maandiko ukisema mke anaweza oa mke. Na tunaishi katika ulimwengu mgumu ambao unakuta hata watu wanaoza wake kwa kaburi. Tamaduni za ajabu ajabu. Si kuna tamaduni za namna hiyo? Yaani mtu akikufa unasema unajua sasa huyu kijana wangu hakuwa ameoa, kuja tu ukaange hapo ukae ni kana kwamba ulikuwa umeolewa, ha? Kuna ndoa za ajabu ajabu. Na nilitangulia kusema kwamba mwanaume ambaye hamjui Mungu, hakai Edeni, hajishughulishi kujinufaisha na kujisimamisha, ni vema awe pekee. Mbona hamuongei? Angalia ni kana kwamba siongei juu yenu, nasema yule ambaye hajamjua Mungu. Mbona kidogo mnaniangalia? Yaani Ni vyema kwa sababu Mungu alisema kwamba yule ambaye amemtegemea, yule ambaye anamtumainia, yule ambaye anakaa katika mazingara yake, huyo hafai kukaa peke yake. Wapendwa, jioni hii ningependa kusema kwamba Mungu anatupenda upeo na ametupa nafasi nyingine tena. Anakupa nafasi wewe ambaye labda umeshiriki aina ya ndoa ambazo nimezitangaza jioni hii. Anakupa nafasi, anasema regea, kungali nafasi, nikufundishe ndoa ya kweli na nikuelekeze katika njia ya haki. Bwana asifiwe. Bwana anakupa nafasi, anakuambia achana na zinaa, achana na hali ya ndoa ambayo si ndoa. Kama umemuua mnyama, umejinajisi, Bwana yu tayari kukuosha. Achana na mnyama. Kama umemuoa mwanaume mwenzako, sijui ni wewe umemuoa ama amekuoa, hiyo si ndoa, wachana nayo, ni unajisi. Bwana anasema rudi kwangu nikufundishe maadili thabiti ya ndoa kamili. Kama hey, Benten, uchumi umekuwa ngumu. Kama wewe umemuoa, sijui ndoa kama hizo ni nani huwa ameoa mwingine? Mama ndiye ameoa kijana ama kijana ameoa mama? Hey, talk to me. Ndoa kama hizo nani huwa ameoa mwingine? Ni mama ndiye ameoa kijana ama ni kijana ameoa mama? Mama ndio huwa ameoa. Oh, sorry. Kama wewe unasikia sauti hii na umeolewa na mama, Bwana amekupa nafasi, kungali mchana. Omba msamaha, jifunge kibwebwe, ondoka. Bwana asifiwe. Tafuta ndoa kamili ambaye ina mwongozo thabiti wa maandiko, kwa sababu sasa wewe Anyway, ni sawa. Ombi langu jioni ya leo ni Bwana atusaidie tuelewe kwamba ndoa ni mpango kabambe wa mbingu. Mungu ndiye aliyepanga mambo ya ndoa, na akasema kwamba kupitia kwa ndoa hii ataweza kukuza ulimwengu na kuweza kureplace. Tulisoma fungu jana. Hebu tusome fungu hili turegelee tukimalizia. Tulisoma fungu jana, kitabu cha Malaki 2:13 na 14. Tusoma fungu hilo. Eti kwamba shetani amekasirika. Kwa nini? Kwa sababu alipofukuzwa mbinguni na theluji ya malaika, aliona kwamba sasa raha na starehe ya mbinguni ataikosa, na angependa hata mwanadamu aikose. Na ndio maana amejua kwamba akivuruga ndoa hakutakuwa na mbegu ya kimbingu ambayo Bwana ameenda kuiandalia makao pale mbinguni. Somaji
Naam. Malaki 2.
13, 14 hapo.
Tena mnatenda haya nayo mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia.
Hey. Hey. 14.
Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani?
Hey. Hey.
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Hey. Uh-huh. Ndio. Ndio. 10, songa mbele.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Ehe. Ndio.
Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu?
Hapo sasa. Kwa sababu kiwa na
Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
hiana. Sawa, nilitaka tu pale turegelee tuelewe kwamba Bwana anashangaa anatafuta mbegu gani? Hapo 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 hiyo fungu tu.
15. Samahani kidogo tu.
15.
15.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Ehe.
Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu?
Kwamba yes, kuna mtu ambaye atafutaye uzao wenye kumcha Mungu, mbegu ya kumcha Mungu, kwa sababu hilo ndilo kusudi la kipekee la ndoa. Swali, unaposhiriki na umbwa unatafuta mbegu gani? Unapo benten unatafuta mbegu gani? Na mwanaume mwenzako unatafuta mbegu gani? Bwana anatafuta uzao wa kumcha Mungu, kwa sababu ndoa inapobarikiwa na uzao wa kumcha Mungu, mbingu inasherekea. Na ndo maana mpango wa Mungu ni ndoa iheshimiwe, usimtende hiana mke wa ujana wako, ndipo uweze kusimama imara, na Bwana atakupa mbegu ya kumcha, mbegu ambaye itajaza pengo lililoachwa mbinguni na malaika walioasi. Wapendwa, unapojisikiza sauti hii, naomba ujihoji, ujue kwamba wewe u katika ndoa ya namna gani? Wewe u katika familia gani? Tafiti unasema kwamba kuna watu ambao wamekaa, niliona ingine nikashangaa. Kuna mtu amekuwa mwanamke akaolewa, akazaa, akabadilisha, akaenda kujibadilisha akuwe mwanaume. Sasa sijui watoto watamuita dadi ama mami. Alioa, akapata watoto, akafikiria kwamba hangekuwa mwanaume, akaenda akajibadilisha kuwa mwanamke. Kwa hivyo watoto watamuita nani? Na in the event aolewe azae, sasa hao wataitanaje? Shetani amelenga jamii. Kwa vile tunatambua kwamba bila jamii hakuna kijiji, bila jamii hakuna nchi, bila jamii hakuna kanisa, bila jamii ulimwengu hauwezi simama. Kwa hivyo amelenga kitovu cha uumbaji. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu bado ni wa rehema nyingi, na Mungu bado anakupenda. Anasema regelea mpango wangu kabambe wa familia. Mungu anatupenda, na ndio maana hata baada ya Adamu na Hawa kuasi, japokuwa walifukuzwa kutoka shamba la Edeni, Mungu hakuvunja ndoa. Bwana asifiwe. Alielewa jamii hii ni kitovu cha kipekee cha kuendeleza himaya yake. Ombi langu jioni leo ni Bwana akujalie neema uweze kutafakari na kufikiria kwamba u katika jamii gani. Kama uko kwa jamii ambayo ina msingi thabiti wa mbingu, heri wewe, Bwana akubariki na azidi kukunufaisha. Kama hujaingia kwa jamii, usikae mbali, omba Bwana akujalie neema, zidi kujifundisha yaliyo mapenzi yake, ili akupe misingi bora na misingi thabiti ya kuingia kwa ndoa, kwa sababu tutambua jana kwamba ndoa haingiwi kwa hisia tu, bali ndoa inaingiwa kwa misingi thabiti ya mapenzi ambayo i katika maandiko matakatifu. Na kama uko kwenye ndoa na bado kuna tetesi, usikae mbali. Wiki nzima tazidi kuangalia maadili au misingi thabiti ya kusimamisha ndoa hii. Japokuwa shetani anapiga vita, Mungu hakuvunja ndoa, na naomba Bwana akujalie usivunje ndoa hii, bali zidi kumtegemea Mungu na atakusimamisha uweze kuwa imara. Na jamii hii Mungu ameahidi ataipa mbegu ya kimbingu. Bwana awabariki. Ninawasihi muweze kusimama tupate ombi, tupate wimbo tunapojiandaa kwa ajili ya kipindi kingine. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Ni kwa rehema na neema zako unazidi kujifunua kwetu, ukitueleza kwamba jambo la jamii ni wewe mwanzilishi na bado unalijali na ungependa tulifahamu. Na asante kwa vile umeahidi kuhifadhi jamii ambazo zitakita mizizi katika maandiko yako matakatifu. Tumejifundisha jinsi mwovu ameleta tetesi katika jamii hizi na ameleta miigizo mingi Ya jamii tofauti tofauti. Lakini asante kwa kutufunulia kwamba jamii zingine zote pasipo msingi wako na pasipo jamii ile uliandaa Edeni ni laana. Basi kama kuna yeyote ambaye ameshiriki katika jamii za aina hiyo, twakusihi umsamehe na uweze kumregesha nyumbani kungali mchana. Zidi kutufundisha yaliyo mapenzi yako, zidi kuimarisha jamii zetu. Wale wote ambao wamesikia sauti hii na labda wanatetesi katika jamii zao, leta afueni katika familia hizo na wazidi kukutegemea wakijua kwamba wewe ndiye kimbilio thabiti na wewe ndiye mkombozi wa jamii. Neema yako itutoshe, mapenzi yako yatimizwe leo na milele zote, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.